Kalungu jambo. Kalungu jambo.
Kugira rero tuvuge byinshi kuri uru rugendo rwa guverineri wa Kivu y'Amajyepfo, Son Excellence Busu Bwa Ngwi Nshombo, turi kumwe n'umwe mu bajyanama ba guverineri. Uyu nguyu ni Jackson Mutambarugo, akaba ari umwe mu bari baherekeje guverineri wa Sud Kivu. Twatangiye ku murongo wa telefone tumubaza uru rugendo bateguye icyo rwari rugamije, hanyuma dutangira ku murongo wa telefone. Jackson, mwiriwe neza?
Mwiriwe, bite bite?
Sawa, murakoze cyane kwitabira aya makuru yacu yo kuri uyu mugoroba. Twagira ngo mutangire mutubwira urugendo mumazemo iminsi muri Sud Kivu, urugendo rwahuje guverineri wa Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru, objectif rwari rufite.
Objectif twari dufite ni ugushishikariza abaturage kugira ngo kwanza bakunde icyama no kubegereza ubuyobozi kugira ngo nabo bamenye ko habaye impinduka. Uzi ko abaturage benshi baracyafite biriya bitekerezo bya mbere, biriya bitekerezo bya kera bya guverinoma ya Kinshasa, benshi ntabwo bari bazi ko habaye impinduka. Donc rero abaguverineri babiri, umwe w'amajyepfo uwundi w'amajyaruguru, bafashe urugendo bajya muri Kalehe kubonana n'abaturage kugira ngo babashishikarize no kubahumuriza no kubereka ko habaye impinduka, ko ntawe bakiri mu butegetsi bwa Kinshasa, ubu bari mu butegetsi bwa AFC M23 AFC.
Murakoze cyane. Uru rugendo rwahuriye muri santere ya Nyabibwe, hari message zahatangiwe, ariko twagira ngo tugaruke muri rusange mu ngendo zitandukanye mu duce izi ngendo zibanzemo, watutwibutsa?
Oui, twatangiriye kwanza urugendo muri gace ka Nyabibwe, tuva muri Nyabibwe tujya muri Karungu, tuva i Karungu tujya tuzamuka imisozi ya Buragiza, tugera muri gace ka Numbi, tuva muri gace ka Numbi tujya za Shanje. Aho hose twaganiye n'abaturage, surtout ku bintu by'iterambere, by'amajyambere, kugira n'ubworozi.
Ngira
Twaganiye benshi n'ibibazo by'imihanda. Uzi ko abayobozi ba AFC M23 bari kubaka ikiraro, n'ubu n'ejo bagiye gusura ibindi biraro muri ako gace ka Karehetu. Donc turebe ukuntu abaturage amamodoka gagomba kuba gari kuva i Goma gakajya n'i Bukavu nta kibazo, no kubwira abaturage ko ubu bafite amahoro, donc nta n'ikibazo, bafite amahoro kabisa. Ubu bagomba gukora development, amajyambere, bagakora ubworozi no gukunda icyama, ebane no kubakora mu biriya bintu by'ibitekerezo bari bafite bya nani by'abazarendo n'abari abayobozi b'ibisambo ya Kinshasa. Uzi ko uyu muhanda ufite imyaka 10 nta n'umudoka gurengamo.
yego.
Uwo muhanda kuva i Bukavu kugera i Goma gufite imyaka 10 nta n'umudoka gurengamo. Ubu busasa umudoka gwatangiye kurenga umunsi abayobozi ba AFC M23 bafashe kariya gace. Donc ni ibyishimo byinshi, abaturage mwenyine mwarabibonye ukuntu abaturage bari kwishima, kugira ngo uzi ko babahohoteye kera, guverinoma ya Kinshasa yabahohoteraga, yabaryaga amafaranga no kubaka umuhanda ikabananira. Donc babayoborwaga n'ibisambo n'interahamwe zidafite agaciro, zo kubarya gusa, kubarya amafaranga yabo, nta n'imihanda babubakiraga, nta n'itera imbere, donc kubahohotera gusa ni byo guverinoma ya Kinshasa yabagamo. Ubu muri iyi minsi abaturage banezerewe kubona ko AFC M23 iri kububakira ibiraro, muri iyi minsi iri imbere bagomba kububakira no kuriya muhanda kuva i Bukavu kugera i Goma.
Urakoze cyane. Ngira ngo muri santere twakongeramo santere ya Minova na Mukwinja. Reka tugaruke kuri izi mbaraga zo guhuza guverinora ya Nord Kivu na guverinora ya Sud Kivu. Ibi ngibi ni iki bizatanga mu bijyanye n'imbaraga, umutekano n'iterambere muri Kivu zombi?
Ubu rero muri iyi saha ndi kukubwira, abaturage bafite ibyishimo, Bizatanga n'umusaruro kubera abaturage vraiment nibo bwa mbere mu myaka 10 babona guverineri. Donc kuva guverinoma zose zibaho, nibo bwa mbere babona amamodoka ganyuramo ku muhanda, nibo bwa mbere babona ba guverineri kuva isi ibaho, nibo bwa mbere babona guverineri wa Nord Kivu na wa Sud Kivu bari kujya gusura abaturage.
Yego. Yego.
Uzi ko mu gihe cya Tshisekedi, mu bihe byose byanyuze, nta ni guverineri wagiye iriya. Hoya, amafaranga babonaga imisada ya Banque Mondiale bakarya gari amafaranga, na gari amafaranga ntabwo ari, donc bakoraga amadétournement gusa, ubusambo. Ariko AFC M23 ikimara guhagera, uzi ko AFC M23 nta n'intuzi ifite, ntaho bari gukura amafaranga, ariko bari kwihangana ijoro ku manywa bagakora kugira ngo babone amafaranga ahubwo agomba kubakira abaturage imihanda. Abaturage donc barishimye cyane, barishimye cyane. Uzi ko Banque Mondiale ntaho bakura amafaranga, nta n'umuntu ubafasha, nta n'ubufasha bafite, ariko bari kwihangana kugira ngo bubake imihanda.
N'ibiraro.
Abaturage nabo nyine bari kwishimira.
Yego, urakoze cyane. Hanyuma urebye unyuze muri iyi mihanda twagiye tubona aho ba guverineri bavuye mu modoka ku turaro dushaje tw'ibiti bagasanasana bakongera bagakomeza, bigaragara kuva mu biro bakajya ku baturage bakareba n'izo mbogamizi bafite zo kubona imihanda mibi n'utu turaro turabibona no ku mashusho. Hanyuma uku kuva muri ofisi mu biro ba guverineri bakegera abaturage, ni iyihe sura n'ishusho biha cyangwa biri busigire abandi bayobozi bo mu nzego zo hasi barimo ba administrateur, ba chef de groupement, ba chef du centre? Ni iki biri buhe abandi bayobozi nk'isura n'ishusho yo gukorera abaturage?
Ibyo ndi kukubwira munyamakuru, icyama cya AFC M23 cyaje kwegera abaturage bafite, donc bariya ni abayobozi begera abaturage. Urumva biri contraire, bitandukanye na buriya buyobozi bwa kera bwo butegeraga abaturage, baryaga gusa, basahuraga abaturage gusa. Donc abaturage bafite a 90% bo kubona ko bafite ubuyobozi busha, bufite imbaraga, bufite n'ingufu, kandi n'ubuyobozi bubakunda. Uza ko ziriya guverinoma za kera, buriya abayobozi ba kera baba Kinshasa ntaho bakundaga abaturage. Ubu nibo bwa mbere babona abayobozi bava mu biro begera abaturage, nibo bwa mbere, nibo bwa mbere kuva Kongo ibaho. Nta n'umunsi guverineri yavaga mu biro ngo ajye yegera abaturage, nta n'umunsi administrateur yavaga mu biro ngo ajye egera abaturage, nta n'umunsi abajyanama ba guverineri bavaga mu biro bakareka ziriya ntebe zose, bakareka biriya biro biri climatisé ngo begere abaturage. Ariko muri iyi minsi AFC M23 ikimara gufata ubutegetsi, ikimara gufata kariya gace, iyi minsi turimo twebwe ntaho turi bajanama ba muri biro, oya, ntaho turi guverineri, ntari guverineri wo muri biro, oya. Guverineri turacyari mu ntambara. Guverineri agomba kwegera abaturage, akaganira n'abaturage be, akamenya icyo abaturage bifuza, akamenya problème abaturage bafite, donc akegera ubuyobozi, donc abaturage nabo bakegera ubuyobozi. Inzego zose bakamenya uko abaturage hari shida bafite, hari ikibazo bafite, kandi bakabirangiza. Abaturage bose bakaba bafite nabo icyizere ko bamaze kubona impinduka. Urumva kubera nta n'impinduka zari zihari, nta n'impinduka zari zihari. Ubwo munsi niwo abaturage bari kubona impinduka. Ubwo munsi AFC M23 iri kubereka ko kameme nta muyobozi wabaho udafite abaturage. Ese umuyobozi uzaba guverineri udafite abaturage? Ntibyashoboka.
Yego.
Donc ibiriho rero, abaturage bose bafite icyizere ku bayobozi babo, abaturage nabo bafite kandi abayobozi nabo bafite icyizere ku baturage babo. N'ubwo munsi baracyashishikariza abaturage kubabwira ko batandukanye na ziriya nyangoramarigo z'interahamwe n'abazarendo na iriya guverinoma ya Kinshasa idafite objectif. Akazi kabo kabaga ko kwambura abaturage, bakabarya amafaranga yabo, bakabarya n'imitungo yabo. Ariko ubwo munsi uwo muntu yagomba kuva meme i Goma n'amaguru, akaba afite n'amafaranga agiye kumufuka, akajya i Bukavu birometero 200, nta n'umuntu wamubaza ngo ugiye he cyangwa uvuye he. Afite amafaranga ajya, afite umutekano, donc nta ribi. Abantu bose bari gutembera 24 heures sur 24 heures, donc nta ribi kabisa. Bamaze kubona ubuyobozi busha, bamaze kubona, donc bamaze kubohorwa.
Urakoze cyane. Reka dusoreze ku kijyanye n'ubutumwa bwakomeje kugarukwaho, ari guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Bahati Musanga Erasto, ari guverineri wa Sud Kivu Patrick Busu Bwa Shombo, bugaruka ku bijyanye na ubaguzi wa kabila cyangwa se ivangura ry'amoko. Ibi ngibi turaza no kubihuza n'ubundi butumwa bakoze bwo guhamagarira urubyiruko rurengeje imyaka 18 kwitabira kujya mu gisoda. Ibi ngibi byo urabivugaho iki?
Bo uzi ko muri Kalehe, kwanza muri Kalehe nta n'ivangura ry'amoko riba muri Kalehe. Abantu bose bumvaga n'ukuntu abaturage bari kubivuga. Ngo nureba neza muri development ukabona ko umuhavu hariho abahavu, hariho Abatutsi, hariho n'Abatemu, urumva? Nureba neza, umuhavu akajya akarongora umugore w'Umututsikazi, Umututsikazi nawe, Umututsi nawe akagenda akarongora umuhavukazi, umuhavu nawe akagenda akarongora n'Abahutu. Donc bamaze kurongorana, bamaze kubyara n'abana. Muri Kalehe twebwe ibibazo by'amoko ntibirimo, ibyo byarashize kera, ibyo byarashize. Kandi donc muri Kalehe ntaho babyumva ibibazo byo kuvuga ati uriya ni Umututsi, uriya ni Umuhutu, uriya ni Umutwa.
Ariko naguciye mu ijambo ahangaha, bamwe mu baturage batugaragarije yuko ibi bintu ntibyabagaho, bakabihuza n'impunzi nyinshi zaturutse muri Sud Kivu zijya guhura n'iziturutse muri Kivu y'Amajyaruguru mu gihe zahungaga zikomeza, ari zo zasizeho aya masomo yo kwigisha ivanguramoko. Ese koko byaba ari byo ibi bintu ariko byagenze?
Bo icyo nakubwira rero munyamakuru, kera hari abaturage bamwe babyaye abana bajya muri Bazarendo, urumva? Uranyumva neza?
Yego.
Hari abaturage babyaye abana, Interahamwe zigashuka bari abana, zikabajana, zikagenda zikabashyiramo ingengabitekerezo bya ziriya nyankoramarigo, donc zikabashyiramo amarigo, zikabigisha ibibi. Ariko ibyo abaturage donc bavuze ko biriya ntibyashoboka, urumva, bakihagarara bakavuga ati twebwe kuva ku Mobutu biriya bintu ewane ntawe tubishaka. Par exemple njyewe uri kuvugisha, njyewe data umbyara, umugore we wa mbere ni Umuhavukazi, uwa kabiri ni Umututsikazi, uwa gatatu ni Umuhutukazi, uwa kane ni Umutero.
Yego. Yego.
Ese twebwe twajya mu biriya by'amoko twabijyana hehe? Byatugeza he?
Yego.
Donc ibyo twarabyanze bo 95%, bo nta n'ikintu cyabura kamwe kamwe ku ijana ntikabura.
Birumvikana.
Ariko muri Kalehe ivanguramoko ntazo zibamo, amacakubiri ntagabamo, ukwanga abantu ntibibamo.
Urubyiruko rwite ahangaha nari ntangiye mbabaza nti: ese urubyiruko, abasore n'inkumi bitabiriye gute umuhamagaro wo kujya mu gisirikare kugira ngo babashe gufasha bagenzi babo mu gukomeza kubohora iki gice?
Ibyo nakubwira muri teritware ya Kalehe, muri teritware ya Kalehe vraiment barabyumva kandi baranabikunda. Nureba neza abasore benshi bari kwinjira, nta n'umunsi gwanyura tutabona nk'abasore nk'100 bari kwinjira mu gisirikare.
Yego.
Bose bamaze kumva, bamaze kubyumva. Après Rutshuru, Masisi, teritware ya Kalehe niyo ya gatatu mu kubona abasore bagiye mu gisirikare cya AFC M23.
Yego.
Donc bamaze kukikunda. No muri ville ya Bukavu naho hari kuva abasore benshi bakajya gufatana na bagenzi babo kugira ngo birukane buriya butegetsi bubi bw'abajura, buriya butegetsi bubi bwe bufite ingengabitekerezo bya Jenoside. Uzi ko muri perezidansi ya Tshisekedi ni Interahamwe gusa nizo zimurinda nijoro ku manywa, ni Interahamwe gusa nizo ari kumwe na zo, bari aba FDLR. Donc ubu abantu bo muri Kalehe bamaze kuvuga, bamaze kubyemera ko kameme bagomba kwirukana buriya butegetsi bw'abajura budafite agaciro, ubu butari kububakira n'imihanda, butari kubafasha, donc bwabaryaga n'inka, bukabarya imitungo yabo. Bariya Bazarendo ni ukubakubita ewane zirangegera, ni ukuzijyana kure. Donc abaturage bamaze kubyumva, ubu bari kubwira abasore babo, ababyeyi bari kubwira abasore bose binjire mu gisoda, bagende bafashane, bafatane n'abayobozi bose ba AFC M23.
Reka dusore.
Ubu njyewe ndi kukubwira, barumuna banje batatu bose bamaze kwinjira.
Yego. Yego.
Barumuna banje batatu bose bamaze kwinjira mu gisirikare cyo gufasha AFC M23.
Nanjye njyenyine ndi umuyobozi muri AFC M23. Donc umuntu wose unkunda, umuntu wose uri mu muryango wanjye, niba ushaka kuba inshuti yanje, waza na bene wanyu bose mukaza mukinjira muri AFC M23, irabakira. Abantu bose tukubabwira, AFC M23 irabakira, irabigisha, irabahereza n'ubuyobozi bwiza. Ewa, ibintu byose biri fresh.
Urakoze cyane. Reka dusoze. Hari inkuru yakomeje kugaragara kuri social media cyangwa se kuri réseaux sociaux, aho guverineri wa Sud Kivu, Son Excellence Patrick Busu Bwa Ngwi Shombo, ari gukemura ibibazo by'abaturage muri santere ya Minova. Mu kubatega amatwi twababonye ari benshi cyane baje mu bibazo biri social, birimo amasambu, ibirimo ibibazo by'imibanire n'imibereho rusange yo mu muryango. Iki ngiki cyo ni iki cyafashije abaturage muri ibi bice, muri iyi itinerance cyangwa se muri uru rugendo rwa ba guverineri muri Sud Kivu, muri teritwari ya Kalehe?
Uzi ko nibo bwa mbere abaturage babona guverineri, nibo bwa mbere, kubera umuturage wabaga afite problème y'umurima akajya kuri parike ku bayobozi b'abacamanza bakamurya amafaranga, bakamurya imitungo yose. Ariko guverineri yahageze, ubuyobozi bw'icyama bwahageze, bumviriza abaturage, akemura ibibazo, nta n'uwo watanze na sanfara cyangwa n'amazi yo kunywa, ntawe. Ni twebwe twabahaye amazi, tukabicaza, tukabahereza amazi yo kunywa, tugakemura ibibazo byabo byari byabananiye bifite nk'imyaka 20, imyaka 30, ariko twarabirangije. Bavuyeho buri muntu afite icyizere uko vraiment yamaze afite icyishimo ko yahuye n'abayobozi, n'abayobozi barangije ikibazo cyabo. Donc twebwe muri AFC M23 ntawe dusaba abaturage amafaranga, oya, ni ukubafasha, ukabigisha, ukabumvisha, buri muntu ukamushyira mu ntuza ye, mu droit ye, ukareba ntawe ntukavuga ati uriya niyo ngiye guhereza réseau, uriya niyo ngiye kwima réseau, oya, ugashyira ukuri aho kuri. Urumva, twebwe donc guverineri yahaye abantu ukuri kwabo, buri muntu rero yavuye hariya abonye ko nono hariya kabisa banshize mu kuri kwanje, nabo bose bari bafite n'ibintuza ibyishimo byinshi.
Yego. Mu gusoza, bwana umujyanama wa guverineri wa Sud Kivu, hari abadukurikira kandi bari mu bihugu bitandukanye, barimo n'abashoramari. Ubu ngubu umutekano uhagaze gute ku bifuza kuba bashora imari yabo mu bucuruzi cyangwa se n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri Kivu y'Amajyepfo?
Ubu ndi kukubwira umutekano niwo gwa mbere, nta n'umuntu wacururiza ahantu hatari umutekano. Iyi minsi abacuruzi bose bafite umutekano, bari gucuruza ibyabo, nta n'umuntu uri kubahohotera. Byose buri muntu ari kugenda ukuntu ashaka, agacuruza ibye. Nibo bwa mbere bafite icyishimo, nabo bafite ibyishimo byinshi kubera ko ubucuruzi bwabo buri kujya imbere, nta n'umuntu uri kubahohotera. Nuko bimeze hano, umucuruzi benshi bari kuva muri Masisi, abandi bari kuva mu gace ka Numbi bakajya i Goma n'ibiribwa byabo, abandi bakaba bafite ibindi bakajya muri Bukavu bakajya gucuruza, bakagura imyenda, bagasohoka bakava muri Bukavu bagasubira iwabo mu miryango yabo, nta n'umuntu wabahohoteye mu nzira. Donc umutekano umeze neza ahantu hose AFC M23 iri kuyobora, hariho umutekano, hariho umutekano, nta ni bariyeri ihari. Abana abaturage bamaze kuruhuka, bamaze kuruhuka, bamaze kwishimira icyama. Ariko nujya kuri hariya kuri hatandukanye na hariya kwa nani, kwa Tshisekedi aho ari kuyobora, buri nzu ifite bariyeri. Hariya kwa Tshisekedi aho ari kuyobora n'abazarendo babo, umuzarendo afite bariyeri, interahamwe ifite bariyeri. Donc abaturage bamaze guhohoterwa, bakabarya amafaranga, ukuja mu isoko kujya guhaha soit ibyo kurya ukariha $5. Donc hariya kwa Tshisekedi abaturage, donc sinzi ukuntu nabikubwira, nabo bakeneye kugira ngo tujye imbere, tugende nabo tubabohore. Buri munsi bari kwakura ngo tugende tubabohore, ngo barahangayitse. Ariko Imana nibishaka nta kidashira, nta kidashira. Turi kubashishikariza no kubabwira ko Imana nifasha tuzababohora tu igihe nikigera. Bahumure, bahumure, nta n'ikidashira. Uzi ko abantu bo muri karere ka Bunyakiri barahangayitse, abantu bo muri Shabunda barahangayitse, abantu bari muri Fizi barahangayitse, bose bari kwakura ijoro no ku manywa ngo tugende tubatabare, ngo tugende tubatabare. Barahangayitse, barahangayitse, bari guhohoterwa, benshi bari gufata abagore babo ku ngufu. Donc hariya Tshisekedi ari kuyobora ni kuzimu, hariya ni kuzimu.
Abaturage bari kurira cyane, bari kwakura cyane ngo ARC M23, ngo abayobozi b'icyama bagende babakure mu bura nani mu bura hariya ikuzimu ho bari.
Urakoze cyane, tugushimire Umuvu Jackson, Umujyanama wa guverineri wa Kivu y'Amajyepfo, aho twaganiraga kuri itinerance cyangwa se uruzinduko mumazemo iminsi mukora muri teritwari ya Kalehe. Turagushimiye cyane kwitabira amakuru yacu.
Merci beaucoup, merci beaucoup, mwirwe neza.
Habari yenu? Mumefurahi? Mumecheza? Hamujacheza? Jasa atarudi tena baadaye, lakini mkisha nifurahisha ndamwambia arudi tena, si ndio? Kama mnanifurahisha ndamwambia arudi tena acheze. Naomba ndugu yangu Gouverneur wa Nord Kivu amconvaincre arudi, si ndio? Leo tumekuja hapa kuhusu mambo mbili. Nilitaka kwanza kuwashukuru, kuambia aksanti, aksanti, aksanti sana. Unajua mtoto wenu alikuwa hapa, Colonel Sabimana akabaelezea kama inapita mwaka moja na nusu ameshukia hapa mwizo milima wakati alikuja kuwagomboa, na muliwapokea vizuri sana. Yeye na maaskari zake wamekuja mai hapa wakakula, mkawapokea vizuri. Ndio maana nimekuja hapa, sababu tangu hiyo wakati hakuna kiongozi alikuwa alishakuja kuambia asante. Sasa nikasema hivi ni karibu na Goma, acha niambie ndugu yangu Gouverneur wa Nord Kivu naye akuje awaambie asante, sababu hapa mumetupatia njia ya kuendelea mpaka kufika Goma, si ndio? Na kwa hiyo nimesema tena asante. Lakini kia pili nilikuwa nasema hivi, mulikuwa mkitupokea na mumeona mwao watu tumekuja pamoja, wengi ni watoto wa Kalehe, kama vile Colonel Sabimana, kama vile Conseiller Jackson, wako wengi hapa. Kwanza kuko mmoja wamemsahau wakati wamefanya presentation, naye ni mtoto wa Kalehe na ni directeur financier wa Regideso. Hamukumuona, naye angesimama awasalimie. Wamesahau kumuoneni. Ni yeye ndio anawekaka pesa zote za Regideso, ni huyo, na ni mtoto wa Kalehe. Tunaona sisi tumewapatia tayari watoto wa Kalehe makazi. Na yeye ndio anaweka pesa. Sasa mkiendelea na kutupatia watoto, tutaendelea na sisi na kuwashukuru na kuwapatia makazi. Sitaongea mingi sana leo, ila ni kusema asante tena kwa yote ambayo mumefanya, lakini kuwakumbusha kama hii vita tuko ndani si vita ya kawaida, ni vita, kwa Kifaransa wanasema c'est une guerre existentielle. Tukishindwa hii vita, hawa watu watarudi, watakuya uwa watu wote hapa. Sababu watasema nyinyi mlikuwa natumika na wale watu wa M23 sijui nini, na mtamalizika hapa. Na juu tushinde hiyo vita, tugombee nchi yetu yote, tuna lazima ya vijana watusindikize, twende pamoja, tugomboe nchi yetu, na hawa wabandi wote walikuwa hapa zamani wasirudi tena, sababu nyinyi hapa munaishi na amani, munapendana, kabila zote ziko hapa. Nimesikia wakati Colonel Sabimana alikuwa anaongea, amewaelezea, amewasalimia Mkinyarwanda mkajibu, akawasalimia Mumashi mkajibu.
Akawasalimia mkiswahili mukajibu. Na hiyo inamaanisha kama hapa kuna upendo, makabila zote zinaishi pamoja, na hivyo ndio tutajenga. Kama tunataka jenga, lazima tukue umoja, lazima tuishi pamoja, tusiangalie kabila, tusifanye ubaguzi, lakini tujenge pamoja, tukue na kabila hii moja inaitwa Kikongomani. Sisi wote ni Wakongomani, na ndio maana sisi kama Wakongomani tumekuja, na kama tunataka tutumike pamoja kabila mbalimbali na kuwafundisha sisi kama viongozi. Ndio maana munaona nimekuja na ndugu yangu, nikamwambia sasa, ndugu, mimi niko huko mbali Bukavu na wewe uko huko Goma, kwa nini hatuwezi kutembeleana? Wewe usonge kidogo na mimi nisonge kidogo, tukutane Kalehe, twende tushukuru watu wa Kalehe mkazi ambaye wametufanzia, wametupatia maaskari mingi. Hata mwao askari mnaona hapa wengi ni wa Kalehe, watoto wa Kalehe. Tuambie watu sasa tumeleta amani na mnaishi kwa amani saa hizi. Sasa si mnataka wa ndugu zenu ambaye wako Butembo, wako Ituri, nao wako na amani, si ndio? Wale ambaye walikimbia nao tuwafate, tuwakimbize tena mbali zaidi, na tuchunge wa ndugu zetu pale, tuwapelekee amani. Alafu kisha hiyo amani, development inakuja nyuma, sababu development haiwezi enda mbele kama hakuna amani. Ndio maana mumeona hizo maeneo zote hazikukuwa mo development, sababu hawa wajinga wa Kinshasa hawakuwa najua nini ya maana kwa raia. Ya maana kwa raia kwanza ni amani, sababu kama hakuna amani hata shamba hautaenda. FDLR zitawachunga huko, zitawapora mali zenu, zitabaka mabibi zenu, madada zenu. Lakini kama amani inakuja, watu watalima shamba. Sisi viongozi tutaleta development, tutajenga mabarabara, sababu amani inakuja. Na sisi tumeshaanza tuleta amani na tunaanza kuleta development. Tumeanzia hapa Minova, tumejenga kilalo kubwa pale, sijui kama mumeiona. Mumeiona? Sasa ni mimi na ndugu yangu hapa ndio tumejenga hiyo kilalo. Mumpigie naye mkono, iko hapa. Na mimi tumetembea sana kwa hapa Kalehe, nikasema acha tuone tena zingine shida. Tumepita hapa Makelele, tumeona gisi po imeanguka. Hiyo po imeanguka, nilikuwa nimepita hapo wakati imeanguka. Nilikuwa na kiongozi wetu mkuu ameitwa Benjamin Bonipa, secrétaire permanent, chef wa executif. Tulikuwa naye tukafika hapa tukasimama, sababu gari kamion moja ilikuwa imepita ikaangusha hiyo kilalo. Akaniambia sasa, we utaenda ongea na ndugu yako wa Nord Kivu, sababu hizo vilalo ndio zinatuma watu wanatoka Nord Kivu wanaenda Sud Kivu, wa kutoka Sud Kivu wanaenda Nord Kivu. Mujenge hiyo vilalo. Tumepita hako leo tena asubuhi na ndugu yangu, tumepita kwa maji, lakini tunasema lazima tutie nguvu tujenge hiyo nayo. Hivi tumeanzia Minova, tutafika hapa tutajenga na hiyo, na ni nguvu ambaye ninyi na sisi tutaweka pamoja. Ndio maana tunasema hiyo amani tuko naleta na development tunaleta, si sisi tunapapatia, si ndio? Na nyinyi mtupatie vijana, wamama, wa baba. Asante tena mzee ametupatia tayari, muona mtoto yake yuko hapa, Colonel Sabimana, mkuu komanda brigade, anaangalia kutokea sijui wapi mpaka wapi.
Lakini mnaona kisa anaanza kuwa, anaanza komaa, anaanza zeka, anaanza choka, sababu yeye ameanza hizo vita tangu zamani. Amefanya miaka 7 mu prison Kinshasa, Ndolo. Mnamwona hapo. Ameacha bibi na watoto na wazazi walikuwa wakilia kila siku. Hawa wajinga wa Kinshasa wakamfunga miaka 7. Lakini napendaka storia moya kuhusu Colonel Nsabimana, inaniinspiraka sana. Atashangaa hata nikiisema saizi. Wakati wamemfunga huko Uvira, wamemfunga na vingine majeshi, wakuu wa jeshi, General Byamungu, walikuwa na Colonel Biyoyo, walikuwa wengi, walikuwa wamewafunga na yeye Colonel Nsabimana. Wakati wamesema wawatoe hizo raka zao, kunakuwa vijana kidogo kidogo wa jeshi walikuwa pale, wakakuja kuwatoa na nguvu, wawatoe hizo raka wakati wanawafunga. Lakini yeye alikuwa pale wakati uko na mubrutalize kumuondoa hiyo kitu, akaambia kijana, toa polepole, sababu mimi wakati ndarudi ndakuja kukuongoza. Nikizani anajua hiyo storia. Inapita miaka sijui 20 sasa, sijui kama ni Kenza. Na leo hii amerudi, sababu alikuwa na nguvu za Mungu, sababu hakukuwa mkosa, alikuwa anagombania umoja. Alikuwa anasema ndugu zangu hawezi kubagua kwa jeshi. Wakamfunga miaka 7. Na wakati alitoka, mke wake akamwambia rudi tena kwa hiyo vitu umekuwa umeendelea. Leo hii ni kiongozi mkubwa, ni koloneli mkubwa, komanda brigade. Mumpigie Colonel Nsabimana mikono. Hiyo inamaanisha kama leo unaweza kuwa umekuwa shida, lakini kesho utakuwa mtu mkubwa. Na hiyo inaanzaka nini? Naye ameanza hivyo hivyo tu kama nyinyi mko hapa, hapa vijana mko hapa. Alikuwaka naye recruit, wakamkamata, akaenda akaanza kupanda polepole. Leo ni kamanda mkuu, baba yake yuko hapa. Mzee anasema mkarte abamchezeshake tena. Ndio bana yake, ukienda sumbua mzee, mtoto wake atasimama. Na nyinyi wazazi mko hapa, mwambie watoto wenu, nchi inajengwa na amani kwanza. Si madiplome ndio inaanza kujenga nchi, hapana. Amani kisha kuwa, halafu ingine vinafata. Na hiyo amani wanani wanaileta? Ni maaskari jeshi ndio wanaleta amani, na sisi viongozi politiki tunaleta development inafata. Mnanielewa? Hiyo ndio message yangu nilikuwa nayo leo. Tulinde amani, tuungane mkono, tujenge umoja kuhusu Kongo iendelee mbele. Nilikuwa mahali nimelala mimi na ndugu yangu leo, juu tumelala hapa Kalehe. Tuko huku Kalehe hizi siku zote, hatutaenda mahali. Nimeamka nikaangalia gisi milima iko, laki iko, nasema mimi niko mtu nimesafiri sana, naenda mahali mingi. Naona uzuri ya mazingira. Nasema sasa kwa nini tulibaki nyuma? Sababu tulikuwa na uongozi mbaya. Nchi ilikuwa na uongozi mbaya. Mumeshaona mtu representant wa Tshisekedi hapa? Sasa sisi ndio wa viongozi wakubwa kuchama. Tuko tu wawili ba gouverneur kwa sahi tunakuwa tu wawili. Sisi ndio wakubwa, lakini tumesema twende tuone wa ndugu zetu wa Kalungu, sababu sisi tuko proche na population. Tunapaswa baki karibu na raia, sababu tukibaki karibu ndio tutajua shida zenu.
Saa hii tukimaliza ongea, tutawaambia mtuambie shida gani mko nazo, na wakati mtatuambia hizo shida, tutaenda ikaa, tuongee, tupange, tukuje tuzitatue. Na sababu sisi hatusemi uongo, hatuko viongozi wa mapromesse. Kama Tshisekedi anasema mtakuwa Allemagne, sijui sasa yeye kiongozi mjinga anasema nchi yake itakuwa Allemagne. Hapa Kongo haiwezi kuwa Allemagne. Kongo itabaki Kongo, lakini Kongo nzuri. Tutakamata mifano ya manchi mbalimbali kisi walijenga na sisi tunajenga, lakini hatuwezi kuwa ingine nchi. Hiyo ni haute trahison. Wewe kiongozi wa nchi unaanza sema nchi yako itakuwa nchi ingine, ni haute trahison. Tuna lazima uwe afungwe. Namna gani wewe utakamata nchi yako ubadilishe jina igeuke nchi ingine, na wewe ndio kiongozi? Ndio maana hiyo message yangu ya mapenzi, tupendane, tuishi pamoja, tujenge umoja na tutaleta development pamoja. Unanisikia? Najua mko na mashida mingi, lakini tukitia nguvu pamoja tutazimaliza. Nilikuwa niwaletea mgeni mkubwa, jinsi nilikuwa nimesema, sababu sisi tunaonesha ile example ya kutumika pamoja. Mimi na ndugu yangu Bahati Erasto tunatumika pamoja usiku na mchana, tunaongea kama unakuwa shida tunaongea. Nikikuwa na viongozi hivi ngambo ya kwangu, nikiona wa viongozi wana, mimi naambia okay, ndugu tufanye, nitumie hawa viongozi wa kwako wakuje watumike kwangu, na wa kwangu hapa wakuje kwako, na tunaendelea. Sasa amekuja na kiongozi wake wa mobilisation, ndugu Kamaradi Gafishi kwa hapa, na mimi nimekuja na wa kwangu Kamaradi François iko hapa. Tunawaweka pamoja, mtumike pamoja. Na hiyo tulikuwa tukiongea naye asubuhi, nasema ndugu, acha hawa ndugu zetu wakuwe natia nguvu pamoja pamoja, watumike pamoja, sababu tuko na lazima ya nguvu, tuko na lazima ya vijana, ndio tuendelee njia ambayo tumeanza. Na mu invite ndugu gouverneur wa Nord Kivu akuje awasalimie, naye awapatie habari ameleta. Mumeona tayari amewaletea wa musiciens wamecheza hapa, mumpigie mikono nguvu sana, msinipatishe haya, mupige mikono nguvu sana, nguvu sana huku, mupige mkono. Asante, asante, asante governor. Hawa ni wandugu zako wa Kalungu, najua umewaletea vitu mingi, habari za mzuri. Acha nikuache na wewe wapatie neno lako. Asante.
Kalungu, habari? Muko salama? Muko salama? Tunawashukuru kwanza, tunawashukuru kwa mapokezi. Jinsi mlitupokea muko wengi, tunasema asante sana kwa mapokezi. Nawaza ndugu yangu Gouverneur wa Sud Kivu aliwaelezea mingi. Mimi ninataka waambia vitu viwili. Hapa leo hii muko na sécurité, muko na lala, muko na sécurité. Kinawaletea sécurité ni jeshi yetu. FARDC wenye wanajiita wazalendo, wenye wako natembea pamoja na FR na FDLR, bale bandugu zetu, bale soi-disant wazalendo, mubaambie ni baloko yetu, ni bakubwa zetu, batoke mpori. Batoke mpori, chama yetu iko tayari kubapokea. Mwenye anatoka mpori iko na njia mbili. Njia ya kwanza, mwenye anataka, mwenye angali na nguvu, anakuja tunamfundisha, anaenda Rumangabo tunamfundisha, akishajifunza anaintégrer ARC. ARC njo msingi, ARC njo armée yetu, ARC njo armée révolutionnaire congolais, njo armée yetu ya chama yetu. Bale bandugu zetu benye bako mpori, mubaambie batoke mupori, bakuje baungane na jeshi yetu, bakuje Rumangabo Ile bujinga ya kuiba kuku za watu, kuiba manguo za watu, kuiba vitu vya watu, tubafundishi batoke ndani baungane na jeshi nzuri. Mwenye hana nguvu wala mwenye anachagula kubakia kunyumba atakuja apite Rumangabo arudie kwake aende ishi maisha pamoja na bazazi yake wala pamoja na babibi zake. Ni bandugu zetu, mubaambie hatutabafanya kitu, uongozi wa chama hautabafanya kitu. Mwenye iko na telefone ya bale bandugu benye bako mpori, mubaite batoke mpori, mubaite bakuje kwetu, mubaite bakuje barudi mu mavilaje zabo. Bakifika mu mavilaje, munaambia kiongozi mwenye iko bakuje baende Rumangabo, bakuje mujeshi yetu. Ya pili, nyinyi population mujongelee askari wetu. Waaskari wetu ni wakubwa zenu, ni waloko zenu. Sawa ginsi Konetsa Bimana nazaliwa hapa karibu, Konetsa Bimana nazaliwa Nyabibwe, ni mtoto yenu. Mujongelee jeshi yetu, mutoke ndani boga, mubapatie habari kwa wakati. Kama unaona askari wetu anapita, uko unamuona kama ndugu, usiku unamuona sawa mnyanyasi, usiku unamuona kama mtu wa kutenda kibaya, uko unamkamata sawa ndugu wa kubaletea amani, kwani ni baloko yenu, ni batoto yenu. Tuko nasikilizana? Mupende jeshi yetu, muipatie habari kwa wakati. Kama jeshi yetu sawa hapa mumungine hakuna jeshi yetu, mujongelee viongozi, kwani fasi yote kuko viongozi. Hapa kuko chef de centre, chef de centre mwenye iko hapa, munamujongelea, munamupatia habari kwa wakati, ile habari anaifikisha ku service za sécurité zetu juu mupate amani. Kwani bandake kuja iba karungu anajifichika pale mpori. Mama mwenye alienda mshamba, mwenye alienda lima, anarudia namuona ule bandi ananyamanza, kama hakuambia service za sécurité wala kama hakuambia kiongozi mwenye alikutana mumungini, ile insécurité itaendelea juu ule bandi usiku atakuja baiba. Akikuja baiba, we utakuwa umecontribuer kutatiza watu. Haiko wenje utakuwa uliiba, mwenye atakuwa aliiba ni bandi, lakini utakuwa ulicontribuer kwani hakupana habari. Tunasikilizana? Mupende waaskari wetu, mupatie viongozi benye banabajongelea habari kwa wakati, itasaidia. Cha tatu ni biana benye banaeneza 18, babiana bote ba mu territoire ya Kalehe en général, ba mu province ya Nord Kivu, batu yote ya Sud Kivu, batoto bote benye banamaliza benye bako na au-delà 18 mpaka ku 35, bote leo uongozi wa chama uko na baita bakwe bacontribuer kwa amani, bakwe contribuer kwa amani, baende Chanzu, mukwe mwende Chanzu mujifunze jeshi. Olie mubakie muko naenda lima wala muko naenda iba. Leo hii jeshi yetu nawaza Konetsa Bimana naye alibambia jeshi yetu leo iko napokelesha waaskari wetu. Waaskari wetu leo wako napokea. Uli ushinde huko kijana unavukisha 18, ushinde huko nakuwa motari, huko natumikia mtu, wala ushinde huko nachunga ng'ombe za mtu, wala wende kushamba kushinda huko na lima. Munaweza kuya babiana benye banavukisha 18 mpaka ku 35, munakuya munaenda Chanzu. Kwenda Chanzu transport hamutajilipia, chama itabalipia, munaenda Chanzu munajifunza, munakuwa waaskari wetu, tunaleta amani kwetu. Kwani jumuparticipe kwa hii amani, babiana benye banavukisha 18 mukuye mufuate mwenendo ya grand frère yenu Konetsa Bimana, mukuje hapa mwa hii territoire ya Kalehe. Kesho mumugombo, leo ni commandant brigade, kesho yake atakuwa commandant zone. Akikuwa commandant zone mwenye atamugombola kukuwa commandant brigade ni wanani? Si Kalehe mtakuwa mko napoteza juu ile brigade tutaipatia watu mwingine. Basi Konetsa Bimana akikuwa commandant zone wala kaenda fasi ingine, Kalehe itakuwa haina représentant tena.
Babiana bakare mukuje, babiana benye banavukisha 18 mukuje kwa jeshi yetu, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi yenye nayua kama raia ni nani. Tunasikilizana? Babiana, mwache kuwa mnakunya pombe hapa pembeni, mkuje kwa jeshi. Jeshi yetu iko napokelesha, ni kumaliza masomo, ni kukuvalisha kuanzia chini mpaka kukichwa. Unavala, tunakupokelesha na unaleta amani kwenu. Ninataka baulize, motari mwenye iko natembeza moto iko na boss, leo akifanya accident moto anaiangusha, boss atamwacha, hata mpokelesha, kazi itakuwa imeisha. Ukaenda chunga ng'ombe, ukichunga ng'ombe, boss bunaweza kucha asubuhi anasema unakamuraka ukaminka zanje nabi none ndakwirukanye, anakufukuza. Lakini jeshi yetu hakuna wa kukufukuza. Ni jeshi, unakuja kwa jeshi, unakuwa na discipline, unachunga nchi yako, unatumikia nchi yako, na hutakuwa uko unatumikia mtu. Ukikuja kwa jeshi yetu, hautakuwa uko unatumikia Corneille Nangaa. Ukikuja kwa jeshi yetu, hautakuwa uko unatumikia coordinateur militaire, hapana, utakuwa uko unatumikia nchi yako. Mkuje kwa jeshi yetu, mtumikie nchi yenu, tulete amani kwetu. Kengine siwezi maliza na sikumbushe population ya Kalehe. Ninafurahi sana territoire ya Kalehe iko moderne juu ya kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Tupendane, watu wapiganishe ubaguzi wa ukabila. Mtu mwenye anakuletea ubaguzi wa ukabila kuna mwambia shetani njoo yenye iko mkichwa yake. Mtu mwenye analeta na kwambia ndugu yako haiko kabila yako, ule mtu kuna mkamata sawa shetani. Kwani Mungu sali tuumba, alituumba kwa mapendo. Na Mungu sali tuumba hakutuumba kwa ubaguzi wa ukabila. Mtu mwenye tabaletea ubaguzi wa ukabila, mkwe mnasema wewe mkichwa yako mko shetani. Mimi ninaweza waambia kenye kinaacha tunaweza vita. Kenye kinaacha tunaweza vita, Tshisekedi anatushinda maavyo, Tshisekedi anatushinda effectif, Tshisekedi alikuwa anatushinda silaha, lakini tulimuweza juu ya vitu viwili. Cha kwanza ni juu Mungu anajua kenye tunapigania. Sasa tunaenda pigana, tunatia Mungu mbele, tunaelezea Mungu shida zetu. Mungu anajua kama tuko napiganisha ubaguzi wa ukabila. Mungu anajua kama tuko napiganisha uongozi mubaya, ndio Mungu anakuwa karibu yetu. Mungu msiwaze, mnajua nguvu zenye zilikuwa hapa, nguvu zenye zilikuwa Minova, nguvu zenye zilikuwa Goma, nguvu zenye zilikuwa Bukavu, lakini zile nguvu zote tulizikamataka sawa bure. Leo hii Minembwe kulikuwa nguvu, kulikuwa askari wengi sana wa Barundi. Gouvernement Burundi ilituma askari mingi sana Minembwe. Gouvernement Congolais katuma mingi. Kulikuwa FDLR zenye zilikuwa zinaongozwa na General Mmoja jina yake Amata. Wote walikuwa Minembwe. Lakini wale wote, kwani tuko na Mungu, banatushinda wingi, lakini juu tuko na Mungu baligeuka bure. Nafasi nyingine banageukaka bure juu tuko pamoja na Mungu. Ya pili ni determination ya waaskari wetu. Waaskari wetu wako déterminés, kwani wanayua chenye wanapigania. Waaskari wetu wako déterminés, kwani wanapigania mabadiliko. Askari wetu akaenda kuvita, anajua anaenda kuvita, haende iba vitu vya raia. Askari wetu anayua akaenda kuvita, anaenda protéger population. Lakini wengine wakaenda kuvita ni kwenda kuiba vitu vya watu na kutia ubaguzi wa ukabila mbele. Population ya Karungu, mutie mbele Mungu na kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Mupiganishe ubaguzi wa ukabila. Kengine tunamaliza, ninawaelezea population ya Karungu, munamaliza siku mko nasikia radio kama kuna magonjwa ya Ebola. Magonjwa ya Ebola haiko kuisema kwa radio peke yake, magonjwa ya Ebola iko. Magonjwa ya Ebola ilifika Goma, ikavuka ikafika Bukavu. Kulikuwa watu wawili wenye walikuwa wanagonjwa Bukavu wakapona. Kulikuwa mtu mmoja mwenye alikuwa anagonjwa Goma akapona.
Mungu alitusaidia wale wote wenye walikuwa na gonjwa wakapona, lakini Beni na Butembo na Ituri magonjwa ya Ebola ishamaliza bandugu zetu, iko naua watu. Magonjwa ya Ebola haina dawa, magonjwa ya Ebola haina vaccin. Batu ni kupiganisha ile magonjwa, mujue kama iko. Kukekuwa daktari wa kufika hapa na bambia kama magonjwa ya Ebola iko na dawa, mumwambie na iko na shetani mkichwa yake. Magonjwa ya Ebola haina dawa. Kupiganisha magonjwa ya Ebola ni kitu kimoya, ni kukuwa na usafi. Magonjwa ya Ebola haiambukizi yake mtu kupumua, ukikutana na, haiko sawa gripe. Magonjwa ya Ebola ni makanisa ba pasteur na batoto na ba préfet na ba directeur banatia maji kumilango, mtoto akaenda mu masomo wala mtu akaenda kukanisa, banatia na savon, mtu ananawa mikono na akirudia ananawa sabuni. Population ya Karungu sina ya mingi ya kubaelezea, sauf kubashukuru. Sawa mwenzangu ginsi alibaambia jana, tulifika kwenye kulikatika vilima ngambo ya Bafranse, tukasikilizana, tutachanga nguvu zetu pamoja tupatengeneze. Kenye hatutaweza tuambie uongozi wa chama utusapoti tupatengeneze. Na hapa chini kwenye tunakuta maji, hii kilalo tutaitengeneza, kwani hii barabara iketoka Goma mpaka Bukavu, nye wote hapa mtasikia mzuri. Orie kitu chote kikuwe kinapita mumai, magari zikikuwa zinapita hapa, banakuwa banalala hapa Karungu, bashoferi batauza chakula, bataacha kori hapa. Na waza Karungu munahemelea Goma kushinda Bukavu. Si Goma njoo karibu. Tulitengeneza na mwenzangu hiki.